Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu, labda wewe unapitia katika changamoto, labda wewe unapitia katika shida, watoto wanafariki, mke wako anaporomosha mimba, yawezekana kwenye ofisi unapata shida, yawezekana wachawi wanakufuata zaidi sana, yawezekana majambaze wanakufuatilia, lakini nakuambia usiogope. Tunaposoma Zaburi ya 46 mlango wake wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema namna gani? Usiogope. Usiogope ni kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio letu. Tunapopata shida lazima tutakimbilia kwa Mungu. Pia Mungu kwetu sisi ni nguvu zetu. Hata mchawi akija, hata jambazi akija, hata uchawi ukija kiasi gani wa huku Nigeria, hakika Mungu atakuwa nguvu zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi ambayo yanaleta maumivu na shida. Mfano, shetani anatuletea tamaa mbaya ili sisi tuwe wanamemba wa tamaa mbaya. Vile vile shetani anatuletea mauaji. Watu wengi hivi wanauana, watu wengi hivi wanapoteza watu wengine kwa sababu shetani huyo anaruhusu hivyo. Vile vile shetani anatuletea sisi tusiwe watu wa ukweli ili tupotee. Jina la Bwana libarikiwe. Tena shetani anatuletea uongo. Tunaposoma Yohana sura yake ya 8 na vesi 44 tunaona kwamba shetani ni baba wa uongo. Yeye analeta tamaa mbaya, analeta mauaji, analeta kutokusema ukweli na analeta uongo ili sisi tupate kuwa wanamemba wake. Kwa hiyo usiogope. Vile vile mauti inapozagaa, mauti inapoenea katika ulimwengu, kila mwanadamu anaogopa mauti, kila mwanadamu anaogopa kifo, lakini wengi wanatafuta pesa za anasa, na wakati wanapotafuta pesa za anasa wanatafuta irizi ili waishi wasife. Vile vile wengine wanatafuta machupa ili waendelee kuishi, na wengine wanatafuta nini? Mapepo ili iwape nini? Iwape nguvu. Mfano wa Mathayo 23 na vesi yake ya 5, Wayahudi au makuhani hupanua irizi zao na kuongeza matamvua. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile dunia inatuletea asali, dunia inatuletea sukari, dunia inatuletea chumvi ili sisi tupate kuanguka au kupotea kama vile Hawa na Adamu walivyopotea katika Mwanzo sura yake ya 2 na vesi yake ya 8 hadi 9. Vile vile Yakobo anasema 4:4, tukiwa marafiki wa dunia basi sisi tutakuwa adui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe marafiki wa dunia, usiogope. Vile vile miili yetu hii inatuendesha vibaya. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 6 na vesi ya 3, Biblia inasema kwamba roho ya Mungu haiwezi kupingana na mwanadamu. Mwanadamu anafananishwa na mnyama. Kwa nini mnyama? Ni kwa sababu mwanadamu anasahau mema anayotendewa na Mungu, anasahau mema anayotendewa na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili tusiogope, ona mambo matatu ambayo inaweza ikakusaidia. Jambo la kwanza, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Mungu ataleta msaada wakati tunapoingia katika ziki, wakati tunapoingia katika mateso, wakati tunapoingia katika taabu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Zaburi ya 18:29, Biblia inasema kwamba tutaruka ukuta. Magonjwa yakija tutaruka, kifo kikija tutaruka, wajambazi wakija tutaruka, wachawi wakija tutaruka, shida yoyote ikija tutaruka. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, bila majaribu hakuna ushuhuda au historia. Bila majaribu hakuna ushuhuda au historia. Mfano wa Ayubu. Leo tunaona ushuhuda wa Ayubu Au historia ya Ayubu ni kwa sababu alishinda majaribu. Wakina Petro walishinda majaribu, wakina Yohana walishinda majaribu, wakina Paulo walishinda majaribu. Ndio maana wameacha ushuhuda na wameacha historia. Vile vile tunaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na vesi yake ya 10 inasema kwamba aliye na mwana ana ushuhuda. Na ushuhuda wetu tunaposoma waraka wa pili wa Yohana sura yake ya 1 na vesi yake ya 2, lazima tuwe watu wa ukweli, maana ukweli ni Yesu Kristo. Tunaposoma Yohana 14 na vesi yake ya 6 inasema kwamba Yesu ni uzima wa milele, tena Yesu ni mkweli. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu mwisho, bila maumivu hakuna faida ya wokovu. Bila maumivu hakuna faida ya wokovu. Tuchukue mfano wa mkulima. Mkulima kama amepata mazao ni kwa sababu amepitia katika changamoto, amepitia katika shida. Na sisi tutapitia katika shida ya wanadamu, na sisi tutapitia katika shida ya ule mwovu shetani. Lakini nakuambia lazima ukubali shida. Tunaposoma Warumi sura yake ya 8 na vesi yake ya 35, Biblia inasema kwamba Paulo anasema ni nini ambacho kitanitenga na upendo wa Mungu, njaa au ziki? Kwa hiyo maumivu inaweza ikatuletea faida ya wokovu. Tunaposoma Isaya 54 na vesi yake ya 7, Biblia inasema kwamba kitambo kidogo Mungu anaweza akatuacha, kitambo kidogo Mungu anaweza akatukusanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaposoma Warumi sura yake ya 9 na vesi yake ya 2 inasema namna gani? Nina huzuni na maumivu yasiyokoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endapo kwamba wewe una huzuni, endapo kwamba wewe una maumivu kiasi gani, usiogope, utapata msaada. Mfano tunaposoma Luka sura yake ya 16 na vesi ya 25, hapa tunaona tajiri na Lazaro. Tajiri alikula vinono na Lazaro alikuwa maskini zaidi, lakini wote walipokufa, hakika tajiri alipata mateso, alipata shida, lakini Lazaro alifarijiwa na Mungu. Atubariki sana. Asanteni sana, naamini kwamba Mungu atakuwa msaada kwetu na Mungu atakuwa kimbilio kwetu, na Mungu atubariki. Amen.